Karibu kwenye News Basement leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 23 Machi, na bado tunafahamu nchi ipo kwenye masikitiko makubwa kutokana na kifo cha aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Na tumeona watu tofauti tofauti mashuhuri sehemu mbalimbali duniani wakituma salamu za pole, lakini pia bado wanaendelea kuzungusha mwili kwa ajili ya watu kuendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wetu John Pombe Magufuli. Lakini pia jana tuliona marais wengi kutokea sehemu mbalimbali duniani walikuja kwa ajili ya kutoa salamu zao za pole, ikiwepo Afrika Mashariki ambapo jana tulimuona rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, lakini pia tukamuona Edgar Lungu, Rais Edgar Lungu wa Zambia, pamoja na rais wa Msumbiji Philip Nyusi, lakini na wengine wengi ambao walikuja kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Tarehe 26 Machi kule Chato ndio siku ambayo mwili wa mpendwa wetu, rais wetu John Pombe Magufuli utapumzishwa. Hivyo moja kati ya habari ambayo tumeisikia na imemake headline sana ni pamoja na UN, Umoja wa Mataifa, kushusha bendera yao nusu mlingoti siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya maziko. Kumekuwa na maswali mengi watu ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusu ni kwa nini itakuwa hivyo katika siku hiyo. Na nimepata bahati ya kuweza kuzungumza na mwanadiplomasia na mchambuzi wa habari za nchi za maziwa makuu kutoka Brussels huko Ubelgiji, Bwana Bakari Ubena, na tumepata kuzungumza naye kuhusu swala hili la bendera ya Umoja wa Mataifa kupepea nusu mlingoti siku hiyo katika makao yake makuu ya umoja huo huko New York, lakini pia ofisi ikitaka itifaki izingatiwe na ofisi zote za UN duniani zimehimizwa kufanya hivyo pia. Kwa hiyo natamani tuwe naye na tuweze kumsikia mawili matatu. Bila shaka Ubena unanipata vizuri kabisa hapo sasa hivi, na ninatamani tuzungumzie kwamba kuna maana gani kwa bendera ya UN kushushwa nusu mlingoti siku ya kupumzisha mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Mi nadhani kwamba hii inaweza ikatafsiriwa kwanza kama ishara ya kuonyesha mshikamano kwa Tanzania na kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla, kwa sababu msiba huu wa hayati John Magufuli si msiba wa Tanzania peke yake, bali umeonekana kuwa ni msiba wa Waafrika wengi ambao wanasema kwamba wameondokewa na kiongozi ambaye alikuwa ni shupavu na shujaa, yani mzalendo, na ambaye alikuwa na mtazamo ambao ni mzuri na endelevu kwa bara zima la Afrika. Lakini vile vile tunaweza kusema kwamba kidiplomasia inaweza kuwa kama vile ni msisitizo wa maombi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye anamtaka rais wa sasa ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan waweze kufanya pamoja katika kushirikiana katika masuala mbalimbali, hususan hili hapa ambalo linasumbua vichwa vya watu duniani kote la janga la virusi vya corona kwa mfano.
Tukio hili tunaona pia aliwahi kufanyiwa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Mandela, na sasa hivi tunaona linafanyika tena kwa John Pombe Magufuli. Je, unafikiri ni mahusiano mazuri aliyokuwa nayo Mandela ni sawa na alionayo John Magufuli na Umoja wa Mataifa?
Nadhani Umoja wa Mataifa ni yani si nchi, ni shirikisho linalokusanya nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa sheria ya Umoja wa Mataifa imebadilishwa, ilikuwa ni mwaka jana mwezi Novemba. Ilikuwa ni sheria ya mwaka 1967 inayohusu bendera ya Umoja wa Mataifa, na sheria hiyo ilivyobadilishwa, wamesema kwamba bendera inaweza ikapepea nusu mlingoti ikiwa kutatokea kifo cha kiongozi wa kitaifa, mtu kama labda vile waziri mkuu ama rais. Kwa hiyo hiyo ni sheria ambayo imekwisha wekwa na ni lazima ifuatishwe, kwa sababu Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa.
Lakini ningependa kufahamu baadhi ya Wanaafrika Mashariki ambao wanaishi katika bara la Ulaya pamoja na Marekani, msiba huu wao wameupokeaje?
Mitazamo ipo tofauti. Wapo ambao kwa kweli asilimia kubwa ni watu ambao wamesikitika kwanza kumpoteza Rais Magufuli, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, alikuwa hachukuliwi kwamba ni rais wa Tanzania, bali alikuwa amechukuliwa kama kiongozi ambaye labda niseme shupavu na ambaye alikuwa na dhamira ya kuweza kuendeleza bara la Afrika. Na vile vile baadhi ya mitazamo ambayo nimekuwa nikikutana nayo sana huku kwa Waafrika wanaoishi huku Ulaya, Wengi wamekuwa na ile fikra ya kusema kwamba labda kifo hiki kinaweza kuwa kina mkono wa mtu na hivi, lakini hizo ni fikra tu. Unajua, mtu unapokuwa umekutwa na msiba, bila shaka fikra zinakuwa nyingi, lakini bila shaka ni masikitiko na majonzi ndivyo vimejaa miongoni mwa watu wa Afrika, wakiwa ni kutoka Afrika Mashariki na hata mataifa mengine, kwa sababu nimezungumza hata na baadhi ya marafiki zangu kutoka Cameroon, Senegal, walikuwa wakimfahamu Magufuli, jambo ambalo halijazoeleka sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kazi ya Magufuli, japokuwa alikuwa ni si mtu wa kusafiri sana, lakini ilikuwa inafahamika hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Ubena, umeongelea kuhusu Mama Samia Suluhu kuingia madarakani sasa hivi. Pia nilikuwa ninatamani kujua watu huko wamepokeaje swala hili kwa ujumla.
Kwanza ilikuwa ni furaha kubwa na kuona kwamba sasa wanawake wanaweza, lakini hili naweza kusema kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa, si kwamba tu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu kuwa Tanzania, bali hata alipoteuliwa kuwa makamu wa rais pia ilikuwa ni tambo kubwa ambayo Tanzania imepiga. Kwa hiyo watu kwa sasa wamefurahishwa kwanza na hilo la kuona kwamba wanawake wanaweza kufanya vitu vikubwa kama kuongoza nchi, lakini vile vile wamekuwa na matumaini makubwa kusema kwamba Mama Samia atakuja labda kujitahidi kuleta maendeleo au kuendeleza maendeleo ambayo Magufuli alikuwa akitaka kuyaleta katika nchi hiyo, na vile vile kuwaunganisha Watanzania, kwa sababu kama tulivyokuwa tumesikia siku za nyuma kulikuwa na mizozano fulani fulani, lakini hilo ni jambo la kawaida na wengi wanatarajia kwamba uongozi wa Mama Suluhu huenda ukamaliza matatizo hayo.
Ubena, ni kushukuru sana, Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema.
Asante sana nanyi pia.
Huyo alikuwa ni Bakari Ubena kutokea kule Brussels, Ubelgiji, ambaye yeye ni mwanadiplomasia na mchambuzi wa habari za nchi za maziwa makuu kutoka kule Ubelgiji. Shukrani sana pia kwa wewe ambaye umekaa na kutazama kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia shukrani za kipekee kwa producer Mbaruku Khan pamoja na the man behind the camera Kisanga. Shukrani sana, tukutane kesho.